Mimi na familia, kwa sababu hawajafika, tuna mpango wa kuja kumshukuru Mungu kwa mambo ambayo Bwana ameyafanya. Biblia inasema tumshukuru Bwana kwa kila jambo. Kwa hiyo tutakuja kumshukuru Mungu, lakini kwa kweli Arusha mmenifunika. Unajua Arusha wanijui kama ni mchungaji. Bwana asifiwe sana. Yaani kwaya ilivyoimba, washirika wamejaa kila mahali. Watasema kumbe kweli yule bwana ni mchungaji. Walikuwa hawajui. Wanaojua ni wale ndugu zangu wachache ambao wanakujaga hapa. Lakini wakasema da, se ile kwaya. Ase wale wazee wa kanisa. Ase yani ule mzee wa kanisa alisema mchungaji wetu asikae kwenye jua. Yaani mpaka leo wanazungumza kwaya, wanazungumza kanisa. Mungu awabariki. Yaani Mungu awabariki. Wewe ambao hujaenda wala usihukumiwe, kwa sababu wewe ulikuwa upo kwa ajili ya kutuombea. Sababu na shughuli ilikuwa ni nzito, na kwa ajili ya maombi yako tumemuona nani? Bwana kabisa. Lakini nawashukuru sana sana sana. Wanasema huyu mchungaji ametoka wapi? Dar es Salaam. Huyu mzee ambaye ametangulia kabla hata jeneza kuja na maiti kuletwa ni nani wako? Hasema ni mshirika kanisani. Huyo kila kitu anafanya. Sifa na utukufu ni kwa nani? Kitabu cha Mika 7:8. Mika 7:8.
Biblia inasema katika kitabu cha Mika mlango wa 7 na ule mstari wa 8, usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani Bwana atakuwa nuru kwangu.
Wakati wa msiba wako ni giza, uoni mbele, uoni nyuma. Saa nyingine akili zinakwama, adui anafurahi, asema nimempata. Yaani adui pale anachangamka, shetani anajua kwa hili lazima atanikufuru, kwa hili ataongea sana, kwa hili atamtukana Mungu. Ni kipindi cha kunyamaza, maana katika giza nuru ya Bwana itakuangaza. Shetani atafurahi kweli, ili nimempiga, ngoja tuone. Kuna siku nilihubiri kuhusu majaribu ni mtaji, kuendeleza somo la wiki nzima la mzee Enioye, nikawa nafundisha kunyamaza wakati wa majaribu, wakati wa giza kwako usiku, usilie na kuanza kuongea maneno mengi. Sema tu asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, ili shetani anapokaa pembeni asipate kitu cha kushikilia. Ndio maana Ayubu kwenye jaribu lake alisema Bwana amenipa, Bwana amechukua, jina la Bwana lifanyaje? Hakusema mengi. Hata mke wake hakumwambia mjinga, anamwambia usiwe kama mmoja wanawake, maana yake mke wake sio mjinga, ndio maana akaja akazaa naye tena watoto. Pindi cha jaribu, linda kinywa chako. Kitabu cha Yakobo 3 mstari wa 2. Yakobo 3 mstari wa 2. Yakobo 3 mstari wa 2. Mmefika?
Tasoma kitabu cha Yakobo mlango wa 3 mstari wa 2.
Ndiyo.
Biblia inasema, maana twajikwaa sisi sote.
Maana twajikwaa sisi sote.
Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu.
Ndiyo.
Awezaye kuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu.
Mtu anayeweza kuzuia, anasema maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Wakati wa kusema unajikwaa, tunajikwaa katika mambo mengi. Ni kipindi cha wewe kujilinda. Anasema bi yake Mtu asiyejikwaa katika kunena, asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu. Mtu asiyejikwaa katika kunena. Hivi anaposema kujikwaa katika kunena, maana yake nini? Kusema mapotofu, kuwa mlinzi wa ulimi. Ulimi unahitaji kulindwa, na ulimi unalindwa na neno la Mungu. Neno la Mungu linapojaa kwa wingi ni lijamu ya kukamata ulimi, ili unaposema useme neno, usiseme maneno mapotofu ukajikwaa, ukajikuta umefungua mlango wa kushambuliwa. Wengi tunajikwaa katika kusema, na kwa sababu tunasema vibaya, wengi wamefarakanisha ndoa za watu, wamefarakanisha watu kanisani kwa sababu ya kunena. Hata msiba umetokea, kuna watu wamesema, wamejikwaa katika kunena. Anasema mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu. Mkamilifu. Ayubu sifa yake anaitwa ni nani? Mtakatifu, mkamilifu, aliyeepukana na nini? Na uovu. Mkamilifu ni mtu aliyekamilika kwenye kunena, akisema anasema ya kujenga, ya kuinua, ya kutia moyo, ya kufariji, anayeweza kulinda ulimi. Ulimi ni kama usukani kwenye gari. Meli ni kubwa, inabeba. Kuna meli moja iligonga daraja pale Marekani, ilikuwa na container 5,500, 40 feet, container 5,500 ni nyingi sana. Ile meli dereva alikosea kidogo, ikagonga daraja kubwa sana la mabilioni. Usukani wa meli ni ndogo tu, ndogo tu. Nani ameshaona usukani wa meli? Hata hiyo inayokwenda Zanzibar, hata kaboti acha kinachokwenda Zanzibar cha Azam, hakuna mtu alienda Zanzibar. Mtumishi wa Mungu, hebu tuonyeshe tu mfano wa usukani. Ni kama ya gari au si kadogo tu, kadogo tu, lakini watu 200 wamekaa, kale ka usukani kapeleka hivi ile boti kanapeleka hivi jinsi anavyotaka mwendeshaji, nahodha. Sasa nahodha wa ulimi wako ni wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukanyamaza. Mtu mmoja anasema ukiona unashindwa kunyamaza, weka maji mdomoni. Wakati kuna mazungumzo ya maneno mengi, weka maji mdomoni ili usiweze kuzungumza. Kwa hiyo mama, kwenye ndoa yako ukiona jamaa limekuja limevimba, weka maji mdomoni huku pavimbe. Ukiona anaongea vizuri, unameza yale maji, maana sio mbaya, unaongea vizuri. Ukiona amegeuza maneno, chukua maji weka mdomoni, ndoa yako itapona. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Mtu anayelinda ulimi, Biblia inamuita ni mkamilifu. Wanaokwenda mbinguni ni watu wakamilifu. Sasa silaha ya kulinda ulimi, tenga muda wa kusoma Biblia ili neno la Mungu lijae kwa wingi kwenye moyo wako. Maana unayoyanena yanatoka wapi? Moyoni. Yaani siri ya kujua moyo wa mtu ni kwenye maneno yake. Mtu anena anenayo yanayotoka wapi? Moyoni. Kwenye kitabu cha Mathayo, yanayotoka moyoni. Sasa moyo wako iwe ni kiwanda cha kuzalisha maneno ya Mungu. Itakuwaje kiwanda? Lijaze neno, pakua zote za shetani, weka maneno ya Mungu. Ukishaweka maneno ya Mungu, unapokutana na majaribu, shetani anataka kushangilia, hapo kinachotoka ni neno. Kwenye jaribu la Yesu, Mathayo 4, shetani alipotikisa, yaliyotoka kwenye kinywa cha Yesu ni neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Mathayo 4 mstari wa kwanza mpaka 11. Amemchukua. Hebu soma mtumishi wa Mungu.
Mathayo 4 Mstari wa kwanza mpaka wa 11.
Ndio.
Biblia inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
Kisha Yesu alipandishwa na Roho. Ni Roho amempandisha
ili ajaribiwe,
nyikani, maisha ya utupu, maisha ambayo hakuna maji, maisha ambayo hakuna chakula, maisha ambayo hakuna mti wa jua, maisha ambayo jua ni la kwako, upepo wenye vumbi ni wa kwako, njaa ni ya kwako, nyikani. Endelea.
ili ajaribiwe na Ibilisi.
Ni Roho amempeleka nyikani ili afanyaje?
Ajaribiwe na Ibilisi.
Kama Yesu alijaribiwa, wewe utaacha kujaribiwa? Nasema kama Yesu alijaribiwa, mimi nitaacha kujaribiwa? Wewe utaacha kujaribiwa? Kama umeokoka kweli, majaribu ni sehemu ya Mkristo. Kwa nini? Ni pepeto. Kimkuta mama anachukua ungo, ameweka mchele, anataka kupika chakula kitamu kisichokuwa na mawe, huwa ana tabia anarusha hivi huko anapuliza. Kuna pumba zinatoka. Zile pumba zikitoka bado atahakikisha na kwenye maji. Ule mchele unawekwa kwenye maji, anatikisa hivi, anatoa ule mchele juu. Anatikisa hivi mpaka unashangaa mawe meupe yanayofanana kabisa na mchele, kumbe hapo kuna tabia ndogo ndogo zinafanana kabisa kama mataifa ya kimungu, kama tabia za kimungu fulani hivi, lakini kumbe ni mawe. Ndio maana kwenye kanisa kuna uongo mtakatifu na kuna uongo mbaya. Si mnasemaga uongo? Muulize jirani yako, wewe unasemaga uongo? Bwana asifiwe. Anasemaje? Hajawahi kusema uongo. Hili kanisa basi tulipigia makofi ile kanisa. Tulipigia makofi. Mbona hamtaki tena kupiga makofi? Wote wamesema tuseme uongo. Bwana asifiwe sana. Si mmesema hakuna hata mmoja asema tumefanya afadhali. Bwana Miwani unasemaje? Naona unafanya fanya hivi. Wewe hujawahi kusema uongo? Unaweza ukasema uongo hata kwenye simu. Huko pale na Roboti, kuna mtu umemwambia ukutane kanisani, anakuambia umefika wapi? Unaambia niko hapo hapo kanisani, lakini huko Magomeni. Mwambie nipo Magomeni, ndio nakaribia wapi? Kanisani. Lakini unamwambia niko hapo hapo karibu na kanisani, nakuja. Kumbe uko Magomeni. Umeshasema nini? Uongo. Tuna vitu vidogo vidogo tunasemaga uongo. Ukisema ukweli, maneno yote hayo ndio ndio, hapana hapana. Na ule uongo tu adui anakaa. Ndio maana Biblia inasema kwenye Ufunuo, waongo hawaendi wapi? Waongo hawaendi wapi? Yuko kwenye kitabu cha Ufunuo. Waongo. Wewe umemdanganya mtoto wako. Na anakuambia baba, ile ndege naiona inatembea pale juu, utaninunulia hiyo ndege? Unaambia yeye nitakununulia. Unamdanganya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Anaona Emirates inapita huko juu. Anakuambia baba, ile ndege ile nzuri, angalia baba, utaninunulia ile ndege? Kesho nakuletea mwanangu. Anafikiri ni uongo mtakatifu. Hamna, umemdanganya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Endelea mtumishi wa Mungu.
Mstari wa pili, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Ndiyo.
Mjaribu akamjia akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Unaona, alipoona njaa tu, mjaribu akaja. Alipoona njaa tu, kabla ya njaa shetani hajatokeza. Alipoona njaa tu, una njaa ya uponyaji. Umeomba haufunguliwi. Umetoa sadaka haufunguliwi. Umehudhuria mikesha haufunguliwi. Mungu anakutazama tu. Unasikia kule kuna kikombe cha babu. Watu walienda kwenye vikombe, acha kabisa. Bwana asifiwe sana. Watu walienda kwenye vikombe watakatifu. Leo kikombe kimeshapotea. Sasa hivi kuna nini? Keki. Kuna vitu, yani kuna vituko. Unajikuta umechomoka ukienda kule, unachoenda kukutana nacho kule kinakumaliza kiroho chako.
Kipindi cha njaa ni kipindi cha kukaa na Bwana. Adui akija akuta umejaa neno. Hebu angalia alipomchukua akampeleka wapi?
Mstari wa 4 Biblia inasema, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Akamwambiaje? Anaambiwa abadilishe mawe kuwa mkate. Njaa. Njaa inatufanya tumkosee Mungu. Njaa, mavazi, kwa sababu unataka kwenda na dunia inapokuwa na njaa, unataka yani njaa tu, una njaa ya chakula. Adui anakuja anakuambia badilisha haya mawe kuwa mkate. Wengi wanabadilisha hata herufi. Kuna tajiri mmoja alikuwa ni mtu ambaye ni bilionea, kaajiri watu waaminifu kwenye kampuni yake. Yule tajiri sifa yake haikuwa nzuri, maana alikuwa na bilionea tajiri, yeye ana chumba special na madifreezer imejaa nyama ya ng'ombe, imejaa kuku, imejaa mbuzi, imejaa kondoo, mpaka samaki wa kila aina. Ameajiri watu waaminifu. Mtu mmoja akaenda akamshuhudia Injili, halafu akamwambia tena ni aliyeoa kwake, akamchukua akamuingiza kwenye ile chumba kubwa, akamfungulia madifreezer D nyama za ng'ombe, akamwambia unaona, D makuku, D mambuzi, D masamaki. Akamwambia unavyo hivi vyote? Akamwambia sina. Kamuingiza chumba chenye michele, kila kitu, mafuta, unavyo? Asema sina. Akamwambia basi kawashuhudie watu ambao hawana hivi vitu, mimi na kila kitu. Ameamini, ameajiri watu waaminifu tena wanayemjua Mungu. Katika wale, yule mzee akaandika cheki. Alipoandika cheki, wale wale waaminifu wakazidisha masifuri, chini ni saini yake, wakacheza mpaka wazidisha masifuri, wakaenda wakakopa, wakakomba hela zote benki zote. Sasa elewa, waliogeuza mkate mawe ni watu ambao wanamjua Mungu, wakazidisha masifuri. Sasa kwa tabia ile mtu kweli alifilisika, na baadaye alikuja kuokoka, maana Mungu alifungua tu mlango afilisike, maana alikosa vyote na vile vyakula vikaisha, na baadaye akawa na vidonda vya tumbo. Alibidi baadaye yule yule aliyemsema aende amuombee, akapona na amekuwa mtumishi wa Mungu. Lakini waliozidisha sifuri ni wacha Mungu. Waliozidisha zile sifuri sifuri ni wale kabisa. Lakini Yesu anasema imeandikwa. Bwana asifiwe sana. Anasema imeandikwa. Akipelekwa sehemu anasema imeandikwa. Akipelekwa sehemu anasema imeandikwa. Wakati wa njaa lazima uwe na vitu. Adui anapokuja mwambia imeandikwa. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kinywa kinahitaji ulinzi kwa mwombaji. Maombi. Huwezi kumshinda shetani, huwezi ukashinda tamaa za dunia hii, huwezi ukashinda changamoto unazokutana dunia hii, maana tupo hapa na shetani yuko hapa. Kama si mwombaji, dakika 5 tu umeshamaliza, umechoka, huwezi kuomba, utaweza kumshinda shetani kwa sababu huna irizi. Hatutumii nguvu za giza. Maombi ni kuzungumza na Bwana. Maombi yanakupa nguvu ya kuishinda dunia. Hutaki kuja mkesha, hutaki kuja Jumatano, hutaki kuja Ijumaa, mkesha ndio uji, alafu na ibada ya Jumapili unakuja umechelewa. Alafu wakati ibada ya Jumapili mchungaji anasema tu fungeni macho, wewe umeshaondoka. Ni mtu wa kuangalia saa. Huwezi kumshinda shetani. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Lakini pia uwe mfungaji. Angalia, Yesu alipelekwa mlimani, amefunga siku 40. Uwe na siku zako za kufunga kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako na kwa ajili ya mali zenu. Nafikiri ni Ezra 8 mstari 21.
Wakafunga kwa ajili yao, kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya mali zao. Kama mtumishi wa Mungu, nisamehe maana nimekusahau. Wakafunga. Njia ile ina maadui wengi. Ukiendelea kusoma, nafikiri ni Ezra 8:21. Si ndio mzee? Ni Ezra 8:21. Kwenda mbele. Anasema njia ilikuwa na maadui na wamebeba vyombo vya kwenda kuweka nyumba ya Bwana, madarkoni ya dhahabu, lakini pia wana mifugo, wana watoto. Wakaona aibu kumwambia mfalme wape walinzi. Kwa nini? Walishamwambia mkono wa Mungu ulivyo na nguvu juu ya watu wanaomcha Mungu. Kwa hiyo wakafika mto wa Ahava, wakakaa wakafunga siku 3. Walipoanza safari walifika Yerusalemu salama. Adui alikuwa na mkono adui. Njia ikawa safi, maana Bwana alikuwa boma kuwalinda. Lakini siri kubwa ni maombi. Siri kubwa ni maombi. Mika 7:8, adui anapoona unapita kwenye jaribu anafurahi, anajua atakupata. Ili nuru ya Bwana ikuangaze kwenye giza, ni lazima uwe mwombaji. Ndoa yako ina giza, lazima uwe mwombaji. Nuru ya Mungu iangaze ndoa yako. Uchumi wako umefunikwa na giza, uwe mwombaji. Kwa hiyo tunaishangilia hapa, lakini hawa huwa wana siku zao wanafunga. Wakiona kidogo ndani yao wameanza vikumbo, wanaona dawa hapa ni kufunga. Maana kwenye kwaya kuna vikumbo. Bwana asifiwe sana. Wewe niambie, umepangwa step jirani na Stella, uone hicho kikumbo utakaopigwa hapo hivi tu. Sasa kama hujakaa vizuri, mtu ulimi ukajua kutawala ulimi, kinachofuata ni nini? Si ngumi. Kwa sababu mimi mwembamba, kumbe ananitishia na bodi lake, naona kunja. Kumbe hivyo vita ni vya kimwili. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Njia hii ya kwenda mbinguni ina vitu vingi. Adui yuko njiani. Kwa nini anakukatiza? Shetani alikuwa mbinguni, anafahamu uzuri wa mbinguni, anafahamu furaha ya mbinguni, hewa ya mbinguni, sauti ya Mungu anaijua. Ndio maana shetani akisikia sauti ya Mungu anatetemeka. Shetani akisikia anatetemeka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwambie jirani yako ulimi. Mwambie ulimi. Mwambie ulimi. Ulimi unalindwa, ni kama mtu anaweza kuutawala mwili wake wote. Wote. Huu mwili tutauacha duniani, ni udongo. Lakini mwili ni wa muhimu sana kuifanya kazi ya Mungu ili tupate taji mbinguni. Huu mwili tunauacha duniani, ni udongo, lakini huu mwili, bila mwili Yesu asingekuja kufanyika msaada. Lakini alivaa mwili ipatikane damu. Na kupitia mwili huu ndiye alitembea Yerusalemu, alitembea kila eneo kuhubiri Injili. Huu mwili ukiutumia vizuri utapata thawabu mbinguni. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kitabu cha Zaburi 17 mstari wa 3. Ujumbe wa Mole atahubiri wiki ijayo. Yeye ni rafiki yangu wala hatakwazika. Tunaelewana. Zaburi 17 mstari wa 3, msomaji.
Kitabu cha Zaburi mlango wa 17 na ule mstari wa 3, Biblia inasema, umenijaribu moyo wangu.
Umenijaribu moyo wangu.
Umenijilia usiku. Umenihakikisha usione neno.
Umenijaribu moyo wangu. Umeniijilia usiku. Umenihakikisha usione neno. Nimenuia kinywa changu kisikose. Kinywa. Moyo unajaribiwa ili yaliyo moyoni yajulikane, maana yaliyo moyoni yatatoka kwenye kinywa. Na wakati wa jaribu ni usiku wako. Umeniijilia usiku. Mungu sehemu anapokujilia ni wakati una njaa. Na shetani anakujilia wakati una njaa.
Wote wanasikiliza kinachotoka moyoni mwako. Nilitoa siku moja mfano kwenye ibada ya mchana ya mpira. Mpira, si kama nishatoa ibada ya Jumapili. Mpira. Wewe siku Simba na Yanga wanacheza, watu wanajaa. Upande mmoja kuna jukwaa la Simba, upande mwingine kuna jukwaa la Yanga. Kule ni njano na kijani. Kule ndo mchungaji mmoja alitupa simu, maana alikuwa ni mshabiki wa Simba. Sasa sijui na Simba, sijui ni Yanga. Bwana asifiwe sana. Sasa upande wa Simba ni nyekundu na nyeupe. Alafu kwenye uwanja ni wachezaji 22 tu. 11 huku, 11 huku. Malaizima ni wako wawili, refa yuko mmoja. Magolikipa ni mmoja mmoja. Mpira umewekwa katikati. Wamekamiana. Kila mmoja anataka atoke na ushindi. Viatu wanaovaa inaitwa njumu. Au nimekosea? Ina misumari. Ile kiatu kama hujavaa viatu akikukanyaga unaenda Muhimbili. Akikukanyaga hivi tu. Sasa kile kiatu na njumu wamekamiana, mpira unawekwa katikati unaotoa maamuzi. Sasa angalia refa anapopiga filimbi, mpira unapigwa kule, unapigwa huku, unapigwa huku, unapigwa huku. Unakanyagwa ti, unapigwa, unapigwa. Wanalenga goli. Mpira hauongei. Wachezaji wanaongea, piga huku, piga jenga, piga huku. Kule nje wale ndio wanajuaga wachezaji wa pili wazuri. Wao wanashangilia kule. Mpira hauongei. Timu moja ikifungwa ndio wengine wanashangilia, wengine wanafanyaje? Wanalia. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Lakini mpira hauongei. Wale wa nje ni watazamaji. Kwenye kitabu cha Waebrania anasema wapo mashahidi wengi. Wale mashahidi wanakuangalia wewe, wanaangalia mimi. Wako nje uwanja. Mashahidi ni wa mataifa, lakini pia na wengine waliookoka. Wewe Yanga na Simba ni shetani na Mungu. Wewe umewekwa katikati. Funga kinywa wakati wa jaribu. Nasema funga kinywa wakati wa jaribu. Bwana apewe sifa sana. Anasema umenijaribu moyo wangu, umenijilia usiku. Usiku. Umenijaribu moyo wangu, umenijilia usiku. Umenihakikisha usione neno. Mungu anahakikisha na shetani anahakikisha neno lisionekane. Kama ni baya, shetani analishika. Kama ni nzuri, Mungu analishika. Bwana apewe sifa sana. Anasema mstari wa mwisho, nimenuia kinywa changu kisifanyaje? Kisikose. Nimenuia manake ni kuadhimisha. Kunuia manake umeadhimisha. Yaani unajua kina Daniel waliadhimu moyoni ya kwamba hawatakula chakula cha mfalme. Hata kama Arioko angekataa aseme lazima mle chakula cha mfalme, walikuwa wali. Walikuwa tayari kuchinjwa. Kuadhimisha manake kukubali kutawala kinywa chako kwa gharama yoyote. Na kipindi hicho yule rafiki yako kabisa atakutukana. Yule unayemwona atakupiga ngumi. Yule ambaye unamwona atakunyang'anya kitu. Moyo, kinywa chako kinajaribiwa, utaongea nini? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Sehemu ya kusema wakati wa usiku wako ni kwa Bwana. Ni kwa Bwana tu. Wakati Bwana anajaribu moyo wako, ni usiku wako, amekuijilia usiku. Anasikiliza utaongea nini. Sehemu ya kuongea Ni kwa Bwana. Mtu mmoja mtumishi wa Mungu mkubwa sana, simtaji jina, walimwambia mambo mengi sana kumsingizia. Yeye haongei wala hajibu, na akiingia madhabahuni anawaombea mambo mazuri. Mungu awabariki, Mungu awasamehe, usihesabie dhambi hii. Anawaombea Mungu awasamehe, awarehemu, maana wao si wao, bali kuna shetani. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mara ngapi wewe umeingia ku revenge? Nasema mchungaji, kwa kweli pale nilivumilia sana, nikashindwa, nikampiga kofi moja tu. Nakwambia ilishatokea hapa. Mchungaji, nilivumilia sana, nilimpiga kofi moja tu mchungaji, moja tu, lakini nikasema Mungu nisamehe, lakini nilimpiga kofi. Tena alimpiga mjamzito. Yule mjamzito alimwambia, wewe nipe dawa hiyo. Mbona kwa yule alafu unachelewa chelewa. Mama namna gani wewe? Yule mama aliporudi akampiga kofi ta. Akaja akaniambia mchungaji, nilimpiga kofi. Wewe mara ngapi una revenge? Mtu mmoja mume wake alikuwa anamtikisa, anamtikisa, ni mzee wangu wa kanisa sasa hivi. Angekuwepo ningemsema, lakini haipo. Amesafiri kidogo. Mume akamtikisa, akamtikisa. Akaniambia mchungaji, tumejenga nyumba mbili. Haiwezekani mimi nyumba moja nisichukue, lazima nichukue moja. Na yule mwanaume hataki, na mwanaume anachukua kisu. Akaenda yule mwanaume alipoenda, yule mama akachukua naye gongo. Wakapigana, yule mwanaume akapigwa kisu kaanguka kule. Akaja akaniambia mchungaji, nimempiga na rungu. Lazima nichukue nyumba moja. Nikamwambia, na mimi nishamwambia usiende wala usigombane na mume wako. Adui akishaondoka, hiyo nyumba ni za watoto. Wakaenda akapigana, aliporudi akataka sala ya toba. Nikamwambia wewe mwenyewe nenda madhabahuni, umeharibu mwenyewe, nenda madhabahuni. Bwana asifiwe sana. Wala nyumba hazikuuzwa mpaka leo zipo. Shetani anasababisha kitu kadogo unataka kujitetea. Ukimwona mwenzako anapiga kelele sana, anzisha kasafari fulani. Ukirudi unamkuta amepoa, unamwambia mume wangu lakini nakupenda. Unajua ni rafiki yangu. Mimi sinaga rafiki mwingine zaidi ya wewe. Hivi unajua mume wako ndio rafiki yako? Unajua lakini hicho kitu? Unajua mke wako ndio rafiki yako? Ndio maana wewe baba, mke wako Mrope unamhitaje Winnie? Hapo nyumbani unamhitaje Winnie? Wewe unamhitaje? Unamhitaje? Eh? Ah. Wewe unaleta ugomvi wewe. Bwana asifiwe sana. Huyo sio mama yako. Huyo anaitwa Winnie. Tena usimuite mama fulani, muite jina lake. Wewe unamwambia mama fulani, mama yako akija anakuangalia, aongee akisema hizi azimu. Mimi ndio mama yake. Mwite kwa jina lake. Ukimuita mtu kwa jina lake anasikia raha. Mimi mke wangu alikuwa anaitwa Lilian. Simuiti Mama Debora, namuita Lilian, njoo. Nataka niongee na mke wangu. Ni rafiki yangu. Rafiki yangu tunaongea, tunapeana mashauri moto moto. Hata kama ana mvi, namuita jina lake. Maana nyinyi ndio mnaona mvi, sisi ni vijana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wewe unamuita mama fulani. Unamfanya awe mzee kweli, anakuwa mama. Sio umemuita mama fulani. Mwambie, muite kwa jina lake. Tena sasa ndio mnataka kuzungumza, mnazungumza, mnacheka, mnakumbushana. Lakini yule mwanafunzi ile alikuwa unakumbushana vitu vya ujana wenu, mnakumbushana, mnakumbushana. Alafu unawamshikana mikono, mnaanza kunena kwa lugha, riba baba sheketere, mnaomba wawili. Maombi ya watu wawili yanajibiwa kweli. Ndio maana Bwana anasema maombi ya wawili au wangapi? Wawili ni mtu na nani? Na rafiki yake. Ndio maana Petro anasema mkikosana mpatane ili maombi asifanyaje? Maana ukiomba hayajibiwi. Ndoa ikishakuwa na vurugu hakuna maombi kujibiwa pale. Ndoa nzuri ni ndoa yenye furaha. Mkishikana mikono mkaomba dakika kadhaa, na kuambia hayo maombi yanajibiwa pale pale. Sasa mwingine anavizia mwenzake amelala ndiye anaomba. Baba fulani amka tuombe, anasema mimi nimechoka, hebu endelea kuomba, mimi nitaomba baadaye. Baadaye wapi? Ombeni wawili. Kama una maombi mengine baadaye usiku, amka omba. Na tamani huo unamwamsha usiku muombe pamoja. Kwa sababu msipoomba pamoja Hata maombi ya muda mrefu adui anaweza kumtumia huyo huyo kukuzuia kwenye safari ya kwenda mbinguni. Kwa sababu si yeye, ni adui. Kwa hiyo lazima mshikane, mbebane kwenda mbinguni. Na wewe mwanamke ambaye kila ukikaa na wenzako, wewe kazi yako ni kumsema vibaya tu mume wako. Mwanaume gani kwanza yule? Yule mwanaume. Wewe unamsema tu vibaya, unamsema tu vibaya, unamsema tu vibaya mume wako. Mume wako, mume anasema vizuri bwana. Yule mume akija lazima aniletee hata pipi. Yule mume akija atanibebea hata biskuti. Yule mume akija hata na kitenge analeta. Yule mume ni mzuri. Hata kama aleti chochote, wewe endelea kukiri. Bwana asifiwe sana. Wewe unakaa na wenzako unamsema tu mume wako, unamsema tu mume wako, unamsema tu mume wako vibaya. Mwingine anamsema tu mke wake, anamsema tu mke. Rafiki yako unamsema vibaya. Upendo hauhesabu nini? Upendo hauhesabu nini? Upendo huvumilia. Wengine wananisema hata vibaya. Na wana hata mchungaji wako unamsemaga vibaya wewe. Bwana asifiwe sana. Lakini ndiye anayekuombea usiku. Bwana asifiwe sana. Anasema hivi, hata mchungaji unamsema vibaya. Mchungaji gani yule mrefu tu yule? Kwanza akianza kuhubiri, anahubiri masaa 3. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kinywa, kinywa, kinywa. Tusimame. Kinywa, kinywa. Yakobo ameongea vizuri. Maana twajikwaa siku zote katika mambo mengi, maneno mengi. Tumejikwaa kwenye kusema. Tumejikwaa maana kila ukikaa unasema mimi ni mgonjwa. Mimi ni mgonjwa. Mimi ni mgonjwa. Kila ukikaa mimi sina kitu. Mimi sina kitu. Mimi sina kitu. Wewe kinywa chako kimejaa madhaifu tu. Huna jema la kutamka kwenye maisha yako. Kuna wakati unajikataa mwenyewe bila watu hawajakukataa, wewe mwenyewe unajikataa, unajikataa tu. Na ukijikataa hata katikati ya watu unakaa mbali. Tunajikwaa katika mambo mengi. Hebu tafakari, umejikwaa mara ngapi kwenye kusema? Tafakari. Mimi mwenyewe hapa siko salama. Upanga unakata huku na huku. Nafika sehemu wakati wa usiku, Mungu anapeleleza moyo wangu, ananikuta ananungunika. Namwambia Mungu, nakutumikia Mungu, nimeacha vyote, mbona hichi kinatokea? Mbona hichi kinatokea? Mbona hichi kinatokea? Labda Mungu huwezi. Mungu ananiangalia anasema, mwanangu, kama angejua. Kwa hiyo nimejikwaa katika vitu vingi. Asubuhi ya kutengeneza, Mungu amejaa rehema, Mungu amejaa huruma, si mwingi wa hasira. Kama Mungu angelihesabu uovu, nani angelikuwepo hapa? Pamoja na kujikwaa bado Mungu anakulinda. Pamoja na kujikwaa bado Mungu anakulisha. Pamoja na kujikwaa bado Mungu anakuwasia mema. Anajua ni utoto tu. Napokuwa mtoto huwezi kula chakula kigumu. Mtoto anakula chakula chepesi, hata maneno yake hajui kuchagua. Bwana Yesu, asubuhi ya kutengeneza, ndimi zetu zinahitaji ulinzi, zinahitaji ulinzi. Yakobo anafananisha na lijamu napofungwa kwenye kinywa cha farasi, kinatii kila anapokwenda. Baba, tuhurumie. Sema Bwana Yesu, nimejikwaa katika mambo mengi, katika kunena. Naomba Yesu unirehemu, unihurumie, unirehemu, unihurumie. Mwana wa Daudi Yesu, nihurumie. Asubuhi ya leo nahitaji ulinzi kwenye kinywa changu, maana nimejikwaa kwenye maneno mengi, nimekosea sana. Leo naishi na kula matunda ya maneno niliyoyanena. Naomba Yesu nisafishe kwa damu yako, kinywa changu kiwekee ulinzi, kiwekee ulinzi, kiwekee ulinzi. Napotamka nikutamke wewe, napotamka nikutamke wewe. Hebu mwambie Bwana, zungumza kwa habari ya kinywa chako. Omba rehema. Yako maneno umezungumza kwa watoto wako, yako maneno umezungumza kwenye ndoa yako, yako maneno umezungumza juu ya mshirika mwenzako, ambayo ni maneno umejikwaa.
Mwambie Bwana, nisamehe, nisamehe tu, nisamehe, nisamehe. Nahitaji kutengeneza leo. Ni kweli napita na adui amesimama kushangilia, lakini katikati ya usiku ipo nuru. Omba rehema, omba rehema za Bwana, omba rehema. Yesu, nirehemu, nihurumie. Naomba Kristo nihurumie. Kari. Oh Yesu, nimekukosea sana kwa kunena, nimetamka mapotofu mbele zako. Wakati mwingine Mungu nimekunena vibaya katikati ya watu. Nisamehe, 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 nisamehe Yesu, nisamehe. Roho Mtakatifu nisamehe, nisamehe, nirehemu. Mtumwa wako nile udongo na mavumbi, gairi hasira yako, achilia maovu yangu, achilia mapotofu yangu. Naomba unifanye upya asubuhi ya leo, naomba unifinyange na kutengeneza, naomba uweke ulinzi kwenye kinywa changu Baba, nisinene tena mapotofu wala nisijikwae katika kunena. Sante Yesu, sante Yesu. Yakobo anasema mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu. Bwana, neno lako linakamilisha. Naomba Kristo, naponena ninene maneno ya kujenga, naponena ninene maneno ya kutia moyo, naponena ninene maneno Bwana kukuinua na kukutukuza, naponena ninene maneno ya imani kama Ibrahimu. Ibrahimu yupo na mwanawe anapanda kwenye mlima Moria. Isaka anamuuliza baba yake, baba, tuna kuni, tuna moto, tuna kisu, mwana kondoo yuko wapi kwa ajili ya sadaka? Ibrahimu anasema Bwana atajipatia. Ananena maneno yenye nguvu kwa sababu ya kile Ibrahimu, kondoo alipatikana. Mwambie Bwana, nataka ninene maneno ya kujenga. Nipe kinywa cha kunena maneno ya imani, ya kujenga, ya kuinua, maneno ambayo Bwana anamtegemeza mhitaji, maneno ya kujenga, maneno ya faraja, maneno yaliyojaa uzima. Yes. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu awezaye kuuzuia mwili wake wote, kama kwa lijamu, kama kwa lijamu, kama kwa lijamu, kama kwa lijamu. Hebu mgeukie jirani yako, mshike mikono miwili. Leo tunakwenda kunena mambo yanakujenga, mambo ya kuinua, mambo ya afya, mambo ya baraka. Tamka maneno yenye kutegemeza, maneno ya kuinua, maneno ya afya, maneno ya baraka. Tamka maneno juu ya ndugu yako, tamkie ushindi, tamkie baraka, tamkie upako, tamkie kibali, tamkie neema kwa jina la Yesu. Tamka, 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 tamka. Yakobo aliegemea fimbo yake akatamka baraka juu ya watoto wa Yusufu, na ikawa. Tamka, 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 tamka kwa jina.